Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbezi Mtoni, kata ya Mbezi Juu, jijini Dar es Salaam, Bwana Frank Kyaruzi amesema uvamizi wa maeneo ya shule ya msingi Mbezi Juu umekuwa ukisababisha migogoro ya mara kwa mara, wakati mwingine kupelekea wanafunzi kujeruhiwa kutokana na waliovamia maeneo hayo kugoma kuondoka. Akizungumza na Kurasa hii leo, mwenyekiti huyo wa Mbezi Mtoni amesema licha ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuingilia kati, lakini bado kumekuwa na mvutano mkubwa wa mipaka ya maeneo baina ya uongozi wa shule na watu waliojenga katika eneo hilo.
Ingekuwa vizuri sana kama watu kama wako kweli kihalali, kwa sababu sisi tunachofanya ni kufuatilia hii migogoro na kupeleka kwenye mamlaka husika, afu waje watuonyeshe, kwa sababu kuna ramani hapa watu walinunua hapa, serikali ilinunua, watuonyeshe kwamba mpaka yetu iko hapo, kwa sababu hapa kuna maelezo mengi tu. Kuna mwingine, kuna ramani ya kwanza anasema mpaka ulikuwa huku, kuna ramani ya pili mpaka ulikuwa hivi. Kwa hatuelewi kipi ni kipi. Sasa tunategemea watu sana wa mipango miji, watu wa manispaa waje watusaidie. Lakini kama kweli watu wameingia kwenye eneo la shule kinyume na taratibu, basi serikali tusaidie. Kama wana haki ya kuingia pale, basi serikali ifanye mchakato wa kuwahamisha, angalau tuwe na maeneo makubwa, bado shule inaendelea hii.
Mwenyekiti huyo pia ameeleza namna ya wanafunzi walivyoathirika kimasomo na mgogoro huo na kuiomba serikali kuu kuingilia kati ili uongozi wa shule pamoja na uongozi wa mtaa waweze kufanya maendeleo katika shule hiyo. Kwa sasa wanashindwa kufanya hivyo kutokana na mgogoro huo wa mipaka.
Kimasomo tunaathirika kwa sababu sasa hivi nashukuru Mungu tumetumia hekima na busara kubwa kutatua hii migogoro. Lakini ilikuwa ikiibuka mtu anakuja kujenga, mara wanakuja wanatishia watu, anakuja na kuna vurugu, kulisha kutokea kesi hapo chini, mtu akampiga akamuumiza mwanafunzi, ndio tulikuja tukamkamata tukamweka ndani. Lakini kuna vurugu za namna hiyo, na vurugu kubwa za namna hiyo.